Again, Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe. I hope mko freshi, mko freshi. Tunapambana tu na hali ya hii maisha, nijue venye mambo itakuwa. As much as it is not good, life pia ni tough, stress all over, but all in all, I know with God everything is possible. Na penye mko natumai Mungu amesimama na nini katika wikendi mpaka siku ya leo. So all the glory and honor returns back to God. So I'm here siku ya leo. It has been a very tough weekend for me. Mom was hospitalized juu ya mambo mbili tatu. So bado nazidi kumshughulikia. Hatujaonana for long due my people, but today nilisema nikuwe nanyi hapa. But as much as things has not been going on so well, niko na imani ya kwamba everything will be okay, everything will be fine. Yeah, she was hospitalized juu ya 1 to 3 things that I can't disclose them here. Yeah, na I can't talk about the hospital. But all in all, everything will be okay. Na I know God will do wonders. I believe here, wherever you guys are, God will answer your prayers, and things will be fine all in all. So I was only, the reason as to why I'm here, I have been called by the Felister's lawyer, and the guy that used to claim yeye ni policeman, akinipigia masimu mingi, oh, sijui nini. So wamesema they are coming, yeah, na pia mimi nikasema I am here, wacha wakuje tupatane, though sijatembea peke yangu because I can't walk alone. I had to take like 4 of my friends that are right here, but in case of anything, yeah, I will be safe. Yeah. So they will be heading here with their lawyer. Wameniambia wako na lawyer shupavu. I want to see their lawyer. I want to see whatever they are, the sababu. They told me we come and meet. And the reason as to why I chose my location, which is here, this is a place where I'm very safe. Here I have people who know me, wengi. So I'm safe here wherever I am with my 4 boys over here. Because gangari. So I want to see what they are planning with their lawyer, with their policeman mwenye anasema I have to head back to the police station kwa sababu nilipiga Felister. So I want to prove where, because leo ndo alisema nalala ndani. Mimi ndani najua ni kwa blanketi, hiyo ingine yenye anasema I don't know. So no problem, I'm still waiting on them na ndo nijue. And if they waste my time, I rather go and do 2 to 3 things zenye nafaa nifanye, because we are at crossroads even with my landlord. Yeah. We are at crossroads. Sleeping outside pia is not a joke na hii weather hii ya mvua hii. Yeah. So I will try and here comes the
Yes, Jana. How do you do?
I'm good.
You're good.
In fact, you are not the person I was expecting.
I'm the lawyer.
Kumbe na unajua nakuonea tu kwa mbali, ukikuja sikujua ni wewe.
Ni huyu mimi. Ni huyu mimi.
Unajua, Nilikuwa tunakuona lakini I never knew it is you.
Leo ni ile siku. Ni ile siku. Ni huyu mimi sasa.
This is the guy.
Oh, okay.
My
I'm the real man. A man of the time. So leo
Wako wapi? Where are the people? Where are the nini?
mimi wacha kuuliza where are the people? Where is the man?
Which man?
The trending one. The trending one.
So ndio hizi ma affidavit.
Wewe sijui unaongeanga nini.
Kwanza nilisikia uligonganisha gonganisha Felister, ilikuwaje kwanza? Kwa rasmi, yani kwa rasmi ilikuwaje?
Sijuangi unaongea nini.
Juu kabla hiyo,
Get me the, please, my friend, not even my friend.
I'm not your friend. I'm not your friend.
Yeah, you can never even be my friend.
Call me a lawyer.
Get me the right people.
The right people as in
The right people, the lawyer, the policeman,
the policeman for what?
the people who are supposed to, I was supposed to meet.
You are supposed to meet the lawyer, mind you.
Yeah, the lawyer.
Yes, ndio huyu.
And you are not the lawyer.
And these ones are the papers.
Which papers?
Hmm?
Kwani hujaifanya mtihani?
These are the papers.
Which papers?
You will see inside and you will have to sign.
Sign what? Sign what?
Affidavit kulingana vile ule. Kwanza kuna vile inafaa ukae ndani. Ndani chini kwa baridi. Tusikie sauti yako ukiwa ndani, alafu nini yako chore chore, kusign sio ati kupitia pitia, kusign tu affidavit juu najua
Do you know the meaning of affidavit, my friend?
wewe ndio hujui, ndio hizi. Wapi yako?
Are you always in your senses ama unakwanga umerusha akili?
Ah, wapi yako? Wapi yako? Ama ni simu unasema ni affidavit. Affidavit sio smartphone. Ni ka papers na kabaza.
Who told you the affidavit?
Yani. Sasa inafaa okay, organize vile unaweza kaa ndani. Nataka kusikia sauti yako, alafu ukitoka huko uweke kalamu itembee.
Ndani wapi?
Ndani huko kwa baridi utajua tu. Wewe utajua tu. Ama nipige simu huko.
Na si upige.
Eh?
Do you think I'm afraid?
Eh? Okay.
Do you think I'm afraid?
Utasign ama ni affidavit, affidavit.
What am I signing? What am I signing? Which affidavit? Can you be specific?
This one, this one, this one. Kwa hii bahasa ni pages 10. Utasign kila page. Affidavit vile na unataka tunataka muachane na Fidel.
Where is that stupid woman? Where is the stupid woman?
Hmm? You call him stupid. Hizi mapesa zako zitajaa hapa, please. Ili nini usign tu mapema mapema. Hizo ni kesi zingine zinajaa sana. Hmm?
You are wasting my time. Can you get me the right people, my friend?
I'm not wasting your time. Okay. Utasign ama hutasign?
I won't sign.
No, hiyo ni kesi ingine. Utakaa ndani ama utakaa?
I won't.
Kwa nini?
Si, kwani
Si mlipiga Felister?
ya nini?
Hmm?
Did you see me beating her?
And wapi wazazi wako? Sana sana mamako ako wapi?
Unamtakia nini?
Anataka kumuwahi tu ukuwe na discipline. Hmm? Huja wake up.
Unajua,
Wewe ni kama huja wake up.
do you know of what you're talking?
Ukuwe discipline, nikwambia una sign juu kesi sana sana nikikuwa mama yako utakuwa na bahati sana.
Akufanya nini mamangu?
Utakuwa na bahati mambo nitatuliza tuliza juu nitakuhandle kama kijana yangu.
You want to marry my mother?
Yes.
You marrying my mother?
Ukuwe kijana yangu, kuwe na heshima kiasi moja mbili tatu vile maisha inaendelea.
What is this guy talking about?
Hmm? I want to marry you up.
Unajua hapa your people are not here.
I'm respected.
Tunaweza kuchangamkia vibaya sana.
Hiyo ni ndoto.
Tunaweza kuchangamkia.
Unataka kuchangamkia babako?
Nilikwambia which babangu mgani?
The trending one huyu. Huyu tunataka kuokoa maisha yako. Kama hauta sign, heri ni ombi nini mama yako, ukuwe na discipline kidogo.
Look at this stupid man.
Juu bado unakuwa bado unakuwa.
Look at this stupid man.
Sasa tunataka tu, mimi ni mzazi. Nataka kuhandle hii issue. Hmm? Kimachuali yani. Nataka kwa mama yako tumfundishe 1 2 3, kuwe kijana yako, kijana yangu na Felistas pia mtaingia tu box vizuri. Tuachane na hizi mavita juu hujui hata kuandika. Unaepa epa kusign. Ulienda shule wapi wewe?
Huyu jamaa, unajua
Na kuonea tu huruma ni wewe mama yako kwanza. Hebu mpige mama yako kwanza,
unaongea ujinga na hapa utapigwa urudi ushago ukiwa umebebwa juujuu, tukurudishe juu hata fare ya kurudi ni kama hauna.
uko hali mbaya. Hebu mpige mama yako. Eh? Fanya hivi. Fanya hivi. Shagundua hujui kuandika. Pige mama yako akuje, nimuongeleze chini ya maji, muingie box yangu, ukuwe na discipline kidogo, niachane na hii kesi. Lakini inafaa ukae ndani huko.
Wewe ni anko ya Felister ama uliokotwa tu? Juu I think ni kama walikuokota tu from anywhere.
Wewe ndiye uliokotwa juu mama yako sasa niambia niongee na wewe chini ya maji, kama huta sign juu hujui kuandika. Ni wale wa eh?
Hakuna kitu mamangu anaweza ongea na mtu kama wewe.
Mpigie asa ingia box naye namna gani? Hataki kufungwe ndani juu wewe ni mmoja tu.
Do you think unaweza ni convince akili?
Hmm? Mmoja yeye ni mmoja tu, unakula tu kama nini. Aliniongeleza chini ya maji, kwa hivyo nimeona kwa kweli wewe bado ni kijana, heri niongee na mamako. Huyu msichana wangu pia aingie box.
Kwa nini unatafuta mamangu? That is the reason. There is something you are planning.
Ukuwe na adabu. Ukuwe na adabu.
Yeah. And you won't see her.
Hmm? Nitamuona hata saa hii. Najua kwenyu sasa kuja Mara once usiku. Na wewe ulikuwa tu hapo na unalala hujui mambo inachemuka namna gani. Eh, nyamaza bwana.
Wacha nikwambie.
Eh? Hii ni tu.
What are these? What are these?
These are hizi Felister si anakam.
Where is Felister?
Ni anakam tu, wacha nimalizane ama nirudie usaini.
Ni sign nini?
Eh?
What hizi ni nini?
Unaogopa kusign? Sign basi.
Hizi ni nini?
Sign basi.
Siwezi shika.
Si ulienda shule.
Ni
Eh, unajigamba unaweza hebu sign basi.
wacha na sign nini?
Ukikataa ni kama umeshaingia box mamako sasa. Sijui ama nikusamee, sitakusamee juu inafaa ukojoe kojoe hapo chini ukae kwa nini makojoa ndio ujue maisha ni ngumu. Baadaye utachangamuka. Hmm? Si uli nini? Baya uliguzaguza msichana, hiyo ni inaniuma. Ama niachane nayo tu niendelee na mamako. Mambo ni wawili.
Usivuke mpaka juu.
Wewe hebu unijibu hapo. Niendelee na mama yako ama niendelee na mambo ya Felister ama niendelee na mambo ya Fidelis?
Usijaribu kutaja mamangu kwa hiyo kitu juu tutakuumiza.
Chukua moja basi. Chukua moja. Chagua moja.
Affidavit gani? Hii ni affidavit gani?
Kuachana na Felister.
Divorce papers.
Yes, ndio hiyo.
I can't sign what kitu nyinyi mmepanga siwezi.
Huh? Kwa nini? Tumepanga nini?
Kitu mmepanga timu niletee mimi ni sign, it cannot happen.
Eh. Sign tu.
No.
Ama soma kwanza.
Sitaki.
Ni kama ni ina nini upande.
I'm not a fool.
Eh?
Unasikia?
Eh?
I'm not a fool, sawa?
Haya, chagua moja.
Yeah. I'm not a fool.
Nioe mamako ama uwekewe ndani ama usaini.
Mmetoa wapi divorce papers?
Hii ndio kazi yangu. Kama hujui ujue kuanzia leo.
Wewe umetoa wapi?
Hmm?
Wewe hata unajua divorce ni nini?
Wewe ndio hujui, ndio unataka.
Unajua divorce ni nini?
Huwezi, kama hii huwezi kuniuliza maswali ya dini yangu. Hiyo ni kama wewe sijui ulienda wapi. Wapi mama yako bwana?
Wewe usijaribu kutaja mamangu.
Ah, wewe mama yako ndio ungeenda huko.
Where did you get the divorce papers? Because vitu zenye nyinyi mnaleta hata siwezi dhubutu kushika.
Kwa ofisi yangu. Hmm? Kwa ofisi yangu niko na kampuni ya nini?
Mbona unaweza kuwa na ofisi?
Eh?
Mwanaume anavaa nini?
Si nimekuja kulingana mahali huko.
Crocs.
Hii ni kulingana na mahali huko ilifaa niingie system yenu, si system yangu.
Lawyer na Crocs.
Si wewe kama wewe nini umevaa nini wewe? Nimeingia box kwa hii area. Hii area nimekutana watu wanakaa kaa kama machokos yani eh. Mmoja wao ni wewe ndiye head boy wa chokos hapa.
Mimi ni head boy wa machokora.
Eh, ndio hiyo nataka kuungana na mama yako kwa at least uvuke hii maisha hii.
Wewe mwenyewe hata
Unaona hii maisha hii? Hii sitaki juu bado eh?
sasa wewe unaweza
Niongeleze mama yako ama usaini ama wekwe ndani.
wapi Felister na the lawyer na the policeman? I want to see them right here.
Kwani hapa ni ofisi?
Mwenye amenipigia simu wanaume wawili.
Ama ni ofisi yako ama hapa ni vibanda? Wanakaja kukaa wapi hapa?
Mmeshaingiza
Nimekusakanya mpaka kwa vibanda. Usaini hii at on my cost.
hiyo unaona madharau mnakwanga mmeniwekea together with your Felister.
Unaona? At on my cost. Ungekuja huko pe hakuna nini, nikajitolea hapana. Wacha ni kwa huyu maisha ya huyu kijana. Niende asaini huko, akae huko kwa vibanda ama awekwe ndani.
So hizi ni divorce papers.
Uzuri nimekuja mpaka kwenyu. Utaepa. Utaepa wapi hapa? Ukivuka hapo ni vibanda, hapo ni vibanda. Njia ni moja. Utaenda wapi wewe? Wewe sign haraka haraka.
Hebu usijaribu kuniwekea hizi makaratasi.
Sign hizi vitu. Utafanya nikasirike.
Si ukasirike.
Na nikikasirika nikawa mama yako.
Wewe unaongea nini wewe?
Ha? We, wacha usiwache nikasirike.
Fanya hivi.
Wacha kuniambia kitu ninafanya.
Peleka upuzi yako huko mbali.
Wewe ndio ufanye hivi.
Get me the right people.
Wacha kunidirect.
Siwezi sign hizi papers.
Mhm.
Mnadhani mnataka kunichanganya akili ndo mzidi kunifunga zaidi.
Ah,
Hizi papers zenyu I will get someone.
hizo ni hot air yenye unasema, hizo ni hot air. Unasikianga hot air?
I will, hata sizitaki.
Eh?
Eh?
Ndio hiyo ndio unasema hizo.
I will get someone.
Where?
Sio mimi.
Hapa kwa vibanda.
I will get a lawyer akuja azikalie chini.
At which cost? At which cost?
Mimi sitaki hata kuzigusa.
Eh?
Azione.
Wewe unadhani tu hizi mambo za lawyers ni kumwamuka tu kwa vibanda?
Ni issue pia mimi ni issue my documents, tukuja tuweke chini tujue.
Eh? Chini kwa nyazi hapa.
Hizi vitu mna print huko unadhania mimi ni mjinga?
Lawyer. Hiyo ni yako bwana. Eh, acha, acha, acha.
Mmeenda mmekaa kwa cyber mna print alafu ati mnaleta ni sign, na hata kama si print.
Eh? Kuprint ni nini? Kuchanganya mkono ndio unasema ni kuprint. Hiyo ni kuchanganya mkono kwako. Sio mambo ya ofisi. Hapa hakuna hata nari. Hii nari imeingia kwa mtoni, hakuna hapa. Kwa vibanda hapa nimekukolea transport cost, nimekuja mpaka kwenyu. Kijana, fanya hivi. Nifanye gani? Wacha nikurudishie nini makosa. Wacha tu nioe mama yako. Uendelee tu maisha yako peacefully.
Fanya hivi.
Wacha kuni direct, mimi ndiye ni director.
Hizi vitu I don't want your divorce papers.
Mhm.
You want me to marry your mother?
Vitu sijaona na macho penye mmetoa
You want me to marry your mother? That is okay.
your divorce papers, I don't want to know.
Kwa ofisi yangu huko Juja Road.
Penye mmesign hata labda ni vitu za kunifunga na kuniweka mahali sifai, I don't want.
Unajua unasikianga Juja Road? Au utajua basi.
Unaona? So let me get, I know the plans of Felister, ataki kusign divorce papers ndio bado akuwe recognized as my wife. So if I make it in life, akuja aanze kuclaim vitu zake ati because she's legally married to me and that's why I'm pushing ni get away na yeye.
You are pushing to the forest ama to the light?
I'm speaking to you.
Jibu. Eh?
Eh?
Hapa you are pushing to the forest ama to the light?
And that's the reason why I want her to divorce. I want to divorce her. Alishasema mtoto si wangu, ikaniuma, nimekubali matokeo.
Utadivorce hata bila kujua. Eh? Utadivorce hata bila kujua.
Eh.
Mimi nilikuwa nakuonea huruma, nioe bibi nani mama yako, tutatue hii maneno kwa bedroom. Na wewe ndio wewe ulizaliwa wewe ulizaliwa kwa debe, una reason kama debe.
You are very stupid. You are very stupid.
Eh?
Between mimi na wewe, nani ana your tangibility, can you compare yourself to me?
Hakuna kitu katangible umeniambia. Wewe no. Eh? You are reason like a debe. Empty, empty debe. Hakuna kitu nishashikia kwako. Una reason like a empty debe. Ndio kwa sababu mama yako ananipigia saa 6 usiku aniongeleze wewe. Ndio niwe nimekuja wewe bado ni mdebe. Huyu namna gani? Ama nipigie mama yako.
Yeah, piga. We want to see kama uko na namba.
Ha?
Usidhanie mimi ni mjinga.
Ah, huyu mzee ama alikurokota ama wale wa immigrants alikuzaa hapa.
Between mimi na wewe nani anakaa immigrant?
Si hii ni uniform wa Rwanda. Si Kagame alikuwa anavaa kofia kama hii. Ah, acha bwana.
This man is very stupid.
Wewe una
And your shit. Take your shit to where you belong. Sawa.
Okay, nakubali nilikubeba bedsheet hiyo ndio iko kitu kumfanya.
Take your shit to where you belong.
Nadhani utapiga simu hata ningaeleze mamako alikuletea kabucket pale, unakojoa pale. Okay, utalala kwa hiyo hiyo macrocs. Unanigate hapo ndani. Wanaorganize hapo ndani. Hiyo ndio iko, hakuna otherwise. Juu wewe ni dump, huwezi hata kufungua tu basi huwezi. Sasa nimekuonea tu roho ukae hapo ndani safe. Hapo pale ni safe by the way. Uko very safe. Hao maboys watakuangalia kama wengine watani hapo ndani kwa polisi, kwa seli yani.
Huko ni wapi unaongelelea?
Imagine. Juu umekataa nisiongeleze mamako mbele yako, nitakuongeleza baadaye.
Hata
Okay. Si uko sawa?
I wonder ati nimechukua tu like hiyo time yote speaking to this useless guy.
Msichana pia? Ah? Itakuwa useful by kesho morning. Okay.
Can you go?
Hivyo.
Can you leave?
Okay, wanaku nini? Wana organize.
Can you leave?
Wana organize hiyo leave utakuwa utapewa kesho.
Do you understand what I'm talking about?
Ah, wana organize hiyo leave, unasema kesho but not now.
Huyu mtu anaelewa kitu nasema kweli?
Utakuwa huru kesho. Wewe wa Rwanda sijui nini shida yenyu. Unatuvamia hapa uelewi, unaambiwa utapewa leave kesho, saa hii ulale ndani. And that's amupige Kagame.
Huyu mtu anaelewa kitu anaongelelea kweli?
Mwambie ulikutana hivyo tu. Mambo itakuwa poa. Ni saa meet mama yako usiku, itakuwa kesho by morning. Bado tutajua mambo ya usiku usiku. Sawa? Hivyo tu.
I wonder if this man is anakuanga correct kiakili.
Niko correct. Mambo ni hivyo tu, nishaamua.
Fanya hivi, go. Toka, can you leave?
Okay, mambo itakuwa mzuri by tomorrow morning.
Can you leave please? Can you leave?
Tomorrow mambo itakuwa tu sawa.
Can you go? Go please.
Not please. Ni hivyo tu.
Na si uende.
Si wanakungoja, wanakukujia kwanza.
Hauna kazi hapa.
Usiare kwa nini?
Sawa, sitoki hapa.
Usiare.
Nataka wakuja tupate hapa. Yeah.
Usiare.
Mi siwezi ara.
Hautajua vile utawekwa ndani.
Sawa, sitoki hapa, wacha nione.
Usijipange. Eh? Oh, unataka kuona?
Yeah, I want to see.
Utafeel it basi.
Nataka kuona hao watu wanakuja.
Hautaona, utafeel.
Wacha ni feel. I'm waiting for them.
Okay, utakuwa sawa.
Yeah.
By tomorrow uta wake up.
Tuko hapa. Mi sitoki. I want to see the guys wenye unasema wanakuja kunibeba hapa hapa.
Eh?
Yeah. I want to see them.
Okay.
Na usizime kamera, cameraman. Yeah, wacha tuwaone.
We,
Nimekwambia toka hapa uende.
kwani utadu?
Toka hapa uende.
La kupatia tu maneno ya mwisho. Kesho utakuwa free
Wacha usijaribu kuniongelesha wewe.
by 8. Sawa?
Can you leave?
Utakuwa free.
Go. Toka hapa.
Baki na ujinga wako hapo, wanakukujia.
Wewe acha nibaki na ujinga yako.
Oh, wanakukujia. Sawa.
Hatutoki.
Eh?
Hatutoki. We are here.
Okay, uko na raha?
Yeah, hatutoki.
Sawa.
Let me see your best.
Kaa chini.
I want to see your best.
Eh, okay.
I want to see your best.
Nimekuma.